Nyeri Tibim, Central Tialala.
Kwa siku ya pili mtawalia, kinara wa ODM Raila Odinga aliendeleza kampeni zake za Azimio la Umoja kaunti ya Nyeri.
Mwene Nyaga twakuhoya.
Katika jitihada za kuwarai wakazi wa eneo la Mlima Kenya, Odinga akasema anaelewa fika masaibu ya wakazi wa Mlima Kenya, hususan ukosefu wa ajira kwa vijana.
Ili kiini ambayo inaleta ugonjwa na tuna tiba. Tumeongea vile vile juu ya mambo ya viwanda, viwanda ambayo tunataka kuunda ambayo zinaweza kusaidia kufanya kile kitu kwa kizungu inaitwa value addition. Na tumeongea juu ya one sub county au one constituency one product. Tumeelewana namna hiyo. Vile vile tumeongea vile tunaweza kuimarisha mambo ya miundo msingi,
huku akiahidi kujizatiti kukamilisha miradi ambayo serikali ya Rais Uhuru Kenyatta haijakamilisha kufikia mwaka ujao.
Micro, small and medium enterprises, wafanyabiashara wa chini, msaada ambao wanataka kutoka kwa serikali, na wale vijana ambao wanataka kuanza biashara yao, msaada ya kuwapatia pesa ya kuanzisha hiyo biashara na bila malipo mpaka baada ya miaka 7.
Raila alishikilia msimamo kuwa serikali yake itasitisha suala la kukopa mikopo katika benki za humu nchini ili kuwapa Wakenya nafasi ya kukopa hela hizo ili kuinua uchumi.
Mwene Nyaga twakuhoya.
Baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya walionekana kurejelea siasa za uhuru wa vyama, wakionekana kuwasuta wale ambao wanaonekana kukandamiza ujio wa vyama vipya hususan kutoka Mlima Kenya.
Amepanda ama hajapanda? Kwa hivyo siku ya leo, kwa sababu umekuja hapa Ruringu Stadium, all our serious decisions, all of them are made here in Ruringu Stadium. So wakati baba amekuja, tutaendelea na yeye. Amepitia mlango ya mbele, amepitia mlango ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, amekuja ametuheshimu sisi kama Wakikuyu, ametuambia hata tukae na chama zetu na tutapambana huko ndani ili serikali ambayo itaundwa in 2022, and I have no doubt in my mind, I have no doubt that tarehe 9 mwezi wa 8 asubuhi saa 2 ya asubuhi tutakuwa tumemimina kura kwa Raila Amolo Odinga awe rais wa tano.
Kabla ya kutangaza uwezekano wake wa kuwania kiti cha urais, wandani wa Raila Odinga wamempigia debe wakisema Raila yuko na uwezo wa kutimiza ahadi wakimlinganisha na naibu wa rais.
By Right Honorable Odinga to implement the principle of one man, one vote, one shilling that our people believe will address the skewed resource allocation and development across the country.
Na akiingia hapo, yeye ataendelea kuchunga katiba ya Kenya. Kuna wengine wamelelewa kwa serikali ya kiimla ambayo wamepata benefits kutokana kwa hiyo serikali. Kwa hivyo tukiwatazama vyema, tunajua wakiingia huko hao watachunga katiba ya Kenya na
And to say that one nation under God, we shall have a new nation given birth to freedom, a nation, a new nation conceived in liberty and dedicated to the propositions that all men and women are equal, that all men and women in this country are tribeless, that all men and women in this country shall receive jobs.
As we conclude, Haya, asante sana.
Zablon Macharia, Undugu TV.